Hii ni Temu TV. Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Msanii kutokea katika record label ya WCB Wasafi na mwongelea Zuchu ni miongoni mwa wasanii ambao wameingia kwenye trending tena kwa mara nyingine baada ya kuweza kuachia ngoma mpya ambayo ameweza kumshirikisha Adekunle Gold. Tunafahamu kuhusiana na Adekunle, balaa lake kila mtu analifahamu. By the way, ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri kutokea Nigeria na aliweza pia kufanya juzi kati hapa collab kwenye 4IP ya Diamond Platnumz. Ngoma ya Sona ni miongoni mwa ngoma ambayo ni kali kinoma noma na uwezo wake ni mkubwa sana. By the way, kwa yule ambaye alikuwa mfahamu Adekunle Gold ni mume wake na Simi ambaye kwa Afrika ni mwanamke wa kwanza kabisa kwa kuwa na streams wengi kupitia Boomplay, na Zuchu sasa hivi ndo anashikilia taji la kuwa msanii wa pili kwa kuwa na streams wengi kupitia Boomplay kwa Afrika nzima. Kwa hiyo congratulations kwa Zuchu kwa kuweza kufanya collab hii hapa, ngoma moja kali sana, na tumeweza kuona ni mtiririko wa back to back kwa Zuchu kuendeleza safari yake kimataifa. Tuliweza kuona alianza kufanya collab na Joeboy kutokea pia Nigeria, ngoma ya Nobody miongoni mwa ngoma ambayo ilifanya vizuri kinoma noma na inafanya vizuri mpaka this time ikiwa na views zaidi ya milioni 9,700,000 kupitia YouTube, lakini pia Jaro, ngoma ambayo ametoa miezi miwili iliyopita ikiwa na views kibao pia, lakini pia kupitia ngoma yake ya mwisho ambayo ameitoa mwezi mmoja pia ulioisha hapa nyuma, ngoma ya Fire miongoni mwa ngoma ambayo pia ni international song ambayo mpaka this time ikiwa na views kupitia YouTube zaidi ya milioni 6,400,000 na ikiwa kwenye namba 10 kwenye top chart ya top trending video. So Zuchu ameweza kuachia ngoma hii hapa, ngoma ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu. By the way, aliweza kutangaza nyuma before kidogo akisema kwamba anafanya collab na Adekunle na walikuwa wanashoot video Nigeria. So ni miongoni mwa video ambayo inasubiriwa kwa hamu na hatimaye Zuchu ameweza kutoa audio hii hapa kupitia Audiomack na platform nyingine tofauti. Na ukiangalia vizuri audio hii hapa ni kali kinoma noma, ngoma ambayo inaelezea jinsi gani ambavyo basi mtoto wa kike ameweza kufall in love kwa Msela, lakini pia sio kwa Msela tu, na Msela naye anaelezea jinsi gani ambavyo by the way niweze kwa binti ambaye anampenda na anamwambia kwamba nilikuwa natafuta mtu ambaye anaweza kutulia naye na vitu kama hivyo. Kuna mstari hapa nitakwambia sema ni miongoni mwa wimbo mmoja mzuri sana wa mapenzi, kwa sababu Zuchu ndani ameweza kuimba kwa melodi kali sana. Kuanzia anavyoweza kuanza wimbo, anaanza na melodi kali pale unasikia anaimba la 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 la. Anaanza na melodi kali sana. By the way, ni miongoni mwa wimbo ambao anasema kwamba when I need you the most, ana imani kwamba mpenzi wake hawezi kumwacha na anasema anampenda kinoma noma. Lakini pia huko ndani pia Adekunle naye anamkazia akionyesha kwamba anamhitaji sana, anamwambia anahitaji hadi awe ana smoke naye the whole night na vitu kama hivyo, anahitaji wafanye mambo yote ambayo anajua kuhusiana na mahusiano. Kwa hiyo ni miongoni mwa wimbo mzuri sana, collaboration kali kinoma noma, na chorus ameweza kusimama Zuchu mwenyewe ameua, verse zake pia kali. Kwa hiyo ni miongoni mwa ngoma ambayo ni nzuri kinoma noma kwa upande wangu. Kwa upande wako, kama umeweza kusikiliza hii ngoma pia unaweza kutuachia maoni yako hapo chini below kwenye comment section. Lakini hii ni miongoni mwa collab ambayo naiona itafika mbali. Anytime from now tutaweza kuona video inatoka na tutafanya video review. Kwa hiyo usiondoke, make sure kwamba una subscribe, lakini pia turn on notification kupitia kila kona. I go by the name Stefano Tem. Shout out to my producer Director MK. Till next time, bye bye. Ciao.